Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana basi wababa wa kivita na historia ya dunia. Na wasalimu sana katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu ya milele katika Mungu. Wasiwasi umetanda huko duniani, wasiwasi umetanda sana huko duniani kwa sababu tu ya Volodymyr Zelensky na Marekani. Volodymyr Zelensky, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda pengine anapaswa kukimbia nchi mapema kwa sababu muda hauko upande wake, muda haujawahi kuwa upande wake tangu vita hivi vimeanza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Katika moja ya hotuba ya mtata jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin, hotuba yake aliyoitoa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023, alizungumza mambo mengi sana, na ni moja ya hotuba ambayo imebeba ujumbe mzito, na ni moja ya hotuba ambayo imebeba ishara kwamba Vladimir Putin ama Urusi wamechukia. Urusi wamechukia. Hotuba hiyo ambayo aliitoa jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin, mfua vyuma, kiboko ya manyang'au, ni hotuba ya kuishi sana ambayo itaishi muda mrefu. Kwa mtu yoyote mwenye kutaka kuifahamu hotuba hiyo, mimi ninao yote hotuba hiyo. Ni wazi kwamba Urusi wamechukia, na sio tu kwamba Urusi wamechukia, lakini wazi kwamba Urusi wako tayari, wamejiandaa kwa vita vyovyote vile, viwe vita vya kichawi, viwe vita vya angani, viwe vita vya ardhini, iwe ni propaganda, vita vya aina yote ile, Urusi wamejiandaa. Katika hotuba hiyo kuna sehemu Vladimir Putin anasema kwamba watu wa magharibi wameanzisha vita, wameanzisha vita, na kwa kuwa wameanzisha vita, basi mimi Vladimir Putin nitavimaliza. Mimi Vladimir Putin nitavimaliza. Hotuba ambayo ameizungumza tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023. Sasa kuna ambao wanatamani sana Zelensky akimbie nchi, lakini anakimbia nchi anaenda wapi? Alafu kuna ambao wanasema kwamba Zelensky hafai kukimbia nchi, anatakiwa abaki kuendelea nchini, lakini ni hatari kwake pia Zelensky mwenyewe. Sasa ukiangalia vita vinavyoenda, ni wazi kwamba Ukraine na Vladimir na Marekani kwa ujumla, hali hii ni mbaya kwao. Yaani pale alipofika Zelensky hatoboi, hawezi kutoboa hata kidogo, maana kwamba hali ni mbaya sana. Sasa kuna taarifa zinasema kwamba Urusi ina mpango wa kuongeza mkoa mwingine, kwamba vita vikiendelea mpaka mwaka 2024 na zaidi, basi huenda Urusi ikaongeza mkoa mwingine. Kuna mkoa mmoja tu ambao Urusi anaweza akachukua, miwili. Mkoa wa kwanza ni mkoa wa Odessa. Ule mji wa Odessa ule uko hatihati, lakini kwa mkoa ambao ni rahisi zaidi kwa Vladimir Putin kuchukua ni mkoa wa Kharkiv. Ule ndio mkoa ambao rahisi zaidi Urusi kuchukua, mkoa wa Kharkiv. Katika hotuba ambayo ameizungumza Putin tarehe 21 mwezi wa pili 2023, katika moja ya mambo ambayo aliyazungumza, Putin alisema ya kwamba uchumi wa Urusi una nguvu zaidi kuliko nchi za magharibi zilivyozani. Maana walimchukulia poa, walimchukulia kawaida. Sasa hivi sasa hali imekuwa ngumu, na mimi nilizungumza mwaka jana mwezi wa 5 mpaka wa 7, nikasema kadri jinsi hali inavyoenda, kadri jinsi vita vinavyoenda, hali inavyozidi kuwa ngumu, kadri jinsi kipigo kinavyoenda taratibu sana, mmoja baada ya mwingine ataanza kujiongea ama kujiondoa ama kujiengua katika mgogoro huu, kwa sababu vita vya Urusi na Ukraine ni tofauti sana na vita vya Syria, tofauti sana na vita vya Iraq, tofauti sana na vita vya Afghanistan, tofauti sana na vita vingine vyovyote vile. Kwa kifupi ni kwamba Urusi sio mwenzao, alafu sio mtu wa kawaida. Watamkumbuka milele. Wamemchokoza, sasa wanalinywa. Sasa kutoka katika moja ya taarifa iliyotoa, uchumi wa Urusi unastahimili vikwazo vya magharibi. Putin hapa anawamaliza wazungu, maana njia pekee ambayo wazungu walikuwa wanaitumia, waliamini ya kwamba wakitumia vikwazo wanaweza kutumia vikwazo wanaweza ukasababisha Urusi ikayumba kupitia vikwazo vya kiuchumi. Kumbe Urusi ana akili kuliko wao. Taarifa zaidi kutoka kwa Vladimir Putin katika hotuba yake hiyo, anasema wale walioidhinisha Urusi wanajiadhibu wenyewe. Ndio maana hotuba ya tarehe 21, wale walioidhinisha kuiadhibu Urusi, basi hawa watu wanajiadhibu wenyewe, kwa wale ambao wamezungumza Vladimir Putin. Umeona? Lakini pia anasema magharibi yanaiba mali ya Urusi. Alisema Vladimir Putin. Hawa ni majizi wakubwa, lakini wameanzisha vita na vita hivi tutavimaliza wenyewe. Sasa moja ya kauli ambayo wamezungumza baadhi ya watu ni kwamba huenda Urusi wakaongeza mikoa mingine. Huenda Urusi wakaongeza mikoa mingine kama Marekani ataendelea na mpango wake wa kusambaza silaha nchini Ukraine. Vyombo vya habari vya Ufaransa, mataifa ya magharibi yanajiondoa kwenye mapigano kwa sababu ya kushindwa nchini Ukraine. Imekuwa ni aibu kubwa kwa Marekani kwa kipindi cha miaka 20, imekuwa ni aibu kubwa kwa Marekani kwa kile ambacho amekipata nchini Ukraine. Aliamini ya kwamba misaada yake ama silaha zake zingeweza kumsumbua kidogo Vladimir Putin, lakini imekuwa ni vinginevyo. Kipigo cha mbwa koko kimekuwa ipo pale pale. Mataifa ya magharibi yanakimbia mbele ya kisiasa, kijeshi kwa sababu ya kushindwa nchini Ukraine, kulingana na mchambuzi Le Monde Sylvia Kaufmann kutoka nchini Ujerumani, kwamba wameanza kukimbia, yani wameanza kujiondoa wao wenyewe kwa sababu moto sio moto wa kawaida, sio moto wa kawaida. Kuna taarifa zingine zinasema kwamba Urusi imeandaa mpango wa kukamata mikoa mitano. Sasa hivi ni minne. Kuna Zaporizhia, kuna Kherson, kuna Donbass, kuna Luhansk, iko chini ya Urusi. Mikoa mitano. Sasa mkoa mwingine leo utakuwa ni mkoa wa Kharkiv. Mkoa wa Kharkiv ndio mkoa rahisi zaidi. Lakini kama ni mambo ya kimkakati, basi Urusi angefaa achukue mkoa wa Odessa katika ukanda wa Bahari Nyeusi. Kwa hiyo Urusi imeandaa mpango wa kukamata mikoa mitano ya Ukraine ikiwa vita vitaendelea hadi 24. Kwa madhumuni haya, hifadhi zinakusanywa kwenye mipaka ya Ukraine na brigade mpya zinaundwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika mipaka ya Ukraine kuna wanajeshi wapya wanakusanywa katika mipaka ya Ukraine kwa ajili ya kuanza operation mpya kwa ajili ya kuchukua ama kuchukua mikoa mingine. Taarifa zinginezo ni huko nchini Burkina Faso ambako magaidi wamepamba moto, waasi wamepamba moto na majaribio yamefanyika Jumanne lakini yameshindikana. Majaribio yamefanyika kumuondoa Ibrahim Traore, kiongozi huyu wa kijeshi aliyeingia madarakani mwaka 2022. Sasa bado Mfaransa na makachero wake, Mfaransa bado na wauni wake ambao anawatumia. Sasa majaribio yamefanyika, lakini majaribio hayo yamezimwa kwa msaada wa Urusi na kwa msaada wa Wagner. Maafisa wanne wa jeshi wamekamatwa ndani ya Burkina Faso kwa kupanga njama za kufanya jaribio la mapinduzi la kumpindua Captain Ibrahim Traore, kiongozi kijana wa Burkina Faso. Ikumbukwe Captain Traore mwenye miaka 35 tu aliingia madarakani kwa kumpindua mwanajeshi mwenzake ambaye na yeye mwanajeshi aliingia kwa kufanya mapinduzi. Lakini Ibrahim Traore ameonekana kwa kipenzi cha watu zaidi na kuwa ni kiboko na ni tishio kwa maslahi ya Ufaransa, sio tu ndani ya Burkina Faso, katika ukanda huo wa Afrika Magharibi. Hali bado ni tete. Ibrahim Traore anahitaji ulinzi mkubwa zaidi. Kwa hayo ni machache, mengi katika mengineyo. Taarifa nyingine zinasema kwamba Zelensky anatakiwa akimbie nchi. Zelensky anatakiwa akimbie nchi kabla mambo hayajaharibika. Maana sasa hivi mambo yamezidi kuwa mabaya zaidi. Hivyo Zelensky anatakiwa akimbie nchi kabla mambo hayajaharibika. Anatakiwa akimbie nchi. Taarifa kutoka kwa Scott Ritter, afisa wa zamani wa jasusi wa Marekani anayeaminiwa sana. Scott alijaribu kumshauri rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kumtaka aondoke nchini Ukraine kabla mambo hayajawa mabaya. Hii inamaanisha kwamba mambo tunakoelekea, mambo hayafurahishi, mambo ni mabaya zaidi. Kwa Zelensky ameshauriwa yeye na familia yake, yeye na mke wake, akusanye vilago, akimbie nchi, kwa taarifa za Scott Ritter, kwa sababu hali ni mbaya. Urusi harudi nyuma, mambo ambayo ameyapanga Urusi. Kumbuka kauli ambayo alizungumza Dmitry Medvedev. Kauli ambayo alizungumza Dmitry Medvedev alisema kwamba Zelensky atachezea kipigo ama kichapo mpaka pale ambapo Zelensky ataamua kutembea kwa magoti kutoka Kiev mpaka Moscow kwenda kuomba msamaha. Manake hali ni mbaya. Hali ni mbaya, wajeshi wanakimbia, mamluki wanakimbia, mbali na misaada yote, mbali na pesa zote, Zelensky ameshindwa kukomboa majimbo yake yote manne. Aliyemshauri Zelensky